بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea na kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na jana tulimalizia kuzungumza tukio lililotokea baina ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam na Namrud. Kisha tukataja kuna tukio lingine ambalo Ibrahim alayhi salatu wassalam lilimpata baina yeye na mmoja katika wafalme majabari. Na tukio hili amelieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahih. فضل الله عز وجل نبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وقص علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضا من أخباره. الله سبحانه وتعالى amemfadhilisha sana mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatusimulia baadhi ya yale yaliyompata Ibrahim alayhi salatu wassalam na baadhi ya habari zake. Wa akhbara sallallahu alayhi wasallam أن تصرفاته وأعماله وأقواله كانت لله وفي الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza kuwa Ibrahim alayhi salam amali zake alizokuwa akizifanya na kila jambo alikuwa akilifanya na kila analolizungumza ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza baadhi ya habari za Ibrahim akasema أن النبي إبراهيم عليه السلام لم يكذب إلا ثلاث كذبات. Ibrahim عليه السلام hakuwahi kusema uongo isipokuwa katika sehemu tatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupambanua vipi. Ukitizama ndani yake si uongo, imefanana na kuwa amezungumza akiwa yeye anayezungumza ndiyo anaelewa maana ya kile anachokizungumza pasi na yule anayemsikiliza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza akasema, thintaini minhunna fi dhati llahi azza wa jalla, sehemu mbili ni kwa ajili ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kuwa hizi sehemu mbili ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna thalitha wa in kanat fi dhati Allah lakin fiha haddan li nafsihi. La tatu hili pamoja na kuwa ni kwa ajili ya Allah, lakini ndani yake kuna sehemu ya faida anayoipata kwa nafsi yake. Na Mtu aweza kusema mbona basi akanasibishiwa uongo mtume katika mitume wa Allah, wakati sote tufahamu kuwa uongo ni katika madhambi, bali ni katika madhambi makubwa. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, katika maneno madhambi makubwa aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utliqa alkadhibu ala hadhihi al-umur لكونه قال كلاما يظنه السامع كذبا، لكن حقيقة الأمر أنه لم يكن كذلك. Imetajwa kuwa ni uongo, lakini ukweli wa mambo imeitwa kuwa ni uongo kwa sababu yule anayesikia aweza kudhania ni uongo, lakini uhakika wa lile jambo ni kuwa hakuna uongo ndani yake. Li'annahu min al-ma'arid falaysa bikadhibin mahdh. Ma'arid ni kuwa mtu azungumza jambo lakini hakusudia lingine, hakusudii kuwa ni uongo moja kwa moja. Kwa mfano, tuchukulie mfano wa kwanza uliompata Ibrahim. Hapa hapa ndani utaelewa maana ya haya maneno tuliyoeleza. Indama talaba minhu qaumuhu an yakhruja ma'ahum ila 'idihim, jamaa zake walipomtaka yeye atoke na wao katika sherehe zao za sikukuu. Wa arada huwa an yaksira alihatahum, na yeye alikuwa shapanga kuvunja miungu yao wanaoiabudu ya kisanamu. Faqala lahum inni saqim, akawaambia jamaa zake mimi ni mgonjwa. Liyadhunnu annahu maridhun musabun, ili wao wadhanie kweli huyu ni mgonjwa, kama ana homa au mwana tumbo au mwana kadha. Fayatruku, ili wamwache abakie pale. Lakini amekusudia nini aliposema yeye ni mgonjwa? Arada anna qalbahu maridhun mimma yasna'una min al-kufr, akusudia kuwa moyo wake ni mgonjwa kwa yale mambo ya kufuru wanaoyafanya na shirki. Ni kama moyo wake una maradhi kwa yale wanaoyafanya yamemtia maradhi, au mfano wa maana hiyo. Kwa yule anayesikia aweza kudhania huyu bwana mbona ametudanganya, lakini akiulizwa kwani umekusudia nini, sema nakusudia kuwa moyo wangu una dhiki na maradhi kwa nyinyi kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huu kaisabika ndio uongo wa kwanza, inni saqim, aliposema hivyo, mimi ni mgonjwa, ili wamwache avunje yale masanamu. Sehemu ya pili, thania, عندما حطم الأصنام ورجعوا واتهموه بهذا الفعل, alipovunja yale masanamu wakarudi jamaa zake kutoka katika sherehe zao, wakamtuhumu kuwa yeye ndiye aliyefanya jambo la kuvunja masanamu. Faqala bal fa'alahu kabiruhum hadha, arada annahu sababun fil fi'li la huwa al-fa'ilu nafsuhu, akusudia kuwa yeye ndiyo sababu ya kitendo kilichotokea hapo, sio kuwa yule sanamu yeye mwenyewe ndio ameyavunja yale masanamu. Li'annahu lamma wajadaha mutarasatan hawlahu ta'dhiman lahu, sababu walikuwa wamewapanga wale sanamu wadogo kama wamuadhimisha yule mkubwa. Hatamaha kullaha im'anan fi idlalihi, kavunja yote azidi kumdhalilisha. وقد قال ذلك ليعلموا أو ليعملوا عقولهم فيعرفوا أنها أحجار لا تستطيع فعل شيء. Ikiwa lile sanamu lilikuwa laweza, basi lingemzuia Ibrahim kuvunja yale masanamu madogo, sababu alikuwa akimuadhimisha yeye mkubwa.
Sasa kwa ajili ya kumdhalilisha yule mimi nimewavunja hao wote. Yeye ndio sababu. Ndio alichokusudia aliposema bal fa'alahu kabiruhum hadha, kwa sababu yake mimi ndo ninavunja wote. Lakini wale wakadhania kuwa anayekusudia ni huyo hapa mkubwa alifanya. Fasaluhum in kanu yantiqun, hebu muulizeni kama wazungumze. Kwa hapa aliposema bal fa'alahu kabiruhum hadha, kadhalika ikahesabiwa huyu kuwa nini? Ni uongo. Na hizi mbili ni katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukio ambalo leo tumelikusudia kulizungumza ni la tatu. عندما قدم هو وزوجته سارة أرضا كان يحكمها جبار من الجبابرة. Sara ambaye ni mama yake Ishaq, huyo aliyepata mtoto akiwa yeye ashakuwa mtu mzima sana. Alipofika Ibrahim alayhi salam katika ardhi ya mmoja katika wafalme Jabbari pamoja na mkewe Sara, faqila lihadha aljabbar, huyu mfalme Jabbari akaambiwa, inna fi ardhika rajulan ma'ahu imra'atun min ahsani an-nas, ay min ajmalihim, katika nchi yako ameingia bwana mmoja na mkewe, ni katika watu wapendeza sana, na mkewe ni mzuri sana. Fa arsala ila Ibrahim alayhi salam fasalahu anha, huyu mfalme akaitisha aitwe Ibrahim alayhi salam, akamuuliza kuhusu mkewe. Faqala innaha ukhti, akamwambia huyu ni ukhti yangu. Arada annaha ukhtuhu fillahi wa fi dini wal islam, na hapa akukusudia kuwa ni dada yake, la akusudia ni dada yake katika dini. Innamal mu'minuna ikhwa, ili asije huyu jabbar min aljababira akamtaka yule mke wake. Idh law qala zawjati laqatalahu alfajiru liyatakhallasa minhu, angesema huyu ni mke wangu, yule bwana angemuua ili amuondoe amchukue yule mwanamke. Waqila alzamahu an yutalliqaha, angemwambia mwache, mlazimishe amwache ili amuoe yeye. Akamwambia mkewe pia, ukienda kule useme wewe nani ni dada yangu, usiseme ni mke wangu. Innahu laysa ala wajhi al-ardi mu'minun ghairi wa ghayruki, sababu katika hii ardhi hakuna mu'min isipokuwa mimi na wewe mke wangu peke yetu. Sababu Ibrahim hakuna aliyemfuata katika jamaa zake. Al-ardhu allati hum biha, ile ardhi ambayo pale walikuwa pale kwa yule mfalme ilikuwa ni wao wawili tu ndio waumini. Sababu Lut pia alikuwepo, alikuwa ni mu'min Lut alayhi salatu wassalam. Thumma qala laha, kisha Ibrahim akamwambia mke, waqad sa'alani hadha al-jabbar fa akhbartuhu annaki ukhti fala tukadhibini fataquli huwa zawji. Chunga bwana, mimi nimemwambia yule bwana yule mfalme kuwa wewe ni dada yangu, usije ukaenda pale ukanisemezea ukisema mimi muongo. Wewe pia sema wewe ni dada yangu, sababu sisi wote ni Waislamu na wewe ndugu yangu katika dini. Fa arsala ilaiha hadha aljabbar. Kisa cha udhi, huyu bwana akasema aletwe huyo mwanamke, mlete hapa. Falamma dakhalat alayhi wa raa husnaha ghalabahu almailu ilayha, alipokuja mbele yake ule uzuri wa mke wa Ibrahim alayhi salatu wassalam ukampelekea huyu bwana kumtaka. Fadhahaba yumsikuha biyadihi, akaenda ataka kumshika kwa mkono wake. Faukhidha ay ikhtanaqa hatta rakada birijlihi kaannahu masru', hajafika kumgusa akaanguka chini, akaanza kuhisi kama anyongwa kwenye koo yake, na hakuna mtu amgusa, mpaka akawa yorusha miguu kama mtu mwenye kifafa, arusha miguu yake. Faqala laha ad'i llaha li wala adurruki, Yule mfalme akamwambia, niombee Mungu basi anisamee, sitakudhuru. Fada'at Allah فقالت كما في صحيح البخاري اللهم إن يمت يقول هي قتلته. يا ربي huyu bwana akifa hapa ataambiwa alimuua nani? Ni mimi ndo nilimuua. Kwa hiyo itaniletea mimi balaa kubwa zaidi, aachwe huyu. Fastajaba Allahu laha fa'ada saliman. Ni hadith katika Bukhari. Allah akamtakabalia maombi yake, yule bwana akarudi sawa sawa. Ghaira annahu ghalabathu shahwatuhu, kin shahwa zake zikampita mipaka. Fahawala an yumsikaha maratan thaniya, kuna wacha nijaribu tena mara ya pili, labda naweza kufanikiwa. Fa ukhidha ashadda min almarrati alula, mara ya pili sasa akanyongwa zaidi kuliko ile ya kwanza, chini akaanza yuwapapatika, yuhisi kufa. Faqala d'i llaha li wala adhurruki, niombee basi tena sikudhuru tena, niombee. Fada'at fa utliqa, akaomba yule bwana akawachiliwa, akarudi sawa sawa. Falamma yaisa minha daa ba'dha hajabatihi wa khadamihi faqala, alipokata tamaa huyu bwana, ajua hawezi kumkaribia huyu mama, huyu bwana akawaita hujab, wale ambao walinzi wakawaita na wafanyikazi wake, akasema innakum lam ta'tuni biinsanin inma ataitumuni bishaitan, huyu muniletea hapa si mtu, huyu ni shetani. Huyu mama alikuwa hapa, huyu ni shetani. Haithu lam yaqdir alaiha, sababu hakuweza kumkaribia huyu mama. Bal suri'a kullama iqtaraba minha, kila alipomkaribia alikuwa akianguka akipapatika kama yuwanyongwa kwenye koo yake. Thumma lamma raa minha dhalika a'taha Hajara, alipoona ili jambo kwa huyu mama akampa zawadi Hajara khadimatan laha, yani akampa Sara zawadi Hajara aondoke pale. Yani kutoka alikuwa yuwataka kumfanya jambo ambalo litakuwa na madhara, mpaka mwisho amemwogopa, mpaka mwisho achukua na huyu kijakazi pia nenda naye. Faraja'at Saratu ila Ibrahim alayhi salam fawajadathu yusalli, akirudi Sara nyumbani akampata Ibrahim alayhi salam yusali. Faauma biyadihi ay ashara ilayha, akaishiria kwa mkono wake huko kwenye sala, mahya ay ma sha'nuki wa haluki ma'ahu, huku yasali kunkwendaje huko. فقالت رد الله كيد الكافر أو الفاجر في نحره أي صرفه وأذله، الله amerejesha vitimbi vya yule kafir katika shingo yake mwenyewe, yani Allah ametuweka mbali na yeye akamdhalilisha. Falam yasil ilayya bishay'in, hakuwahi kunifikia hata kunigusa. Wa a'tana Hajara khadimatan, na sasa ametupa huyu Hajara kijakazi. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipofika hapa akasema, tilka ummukum ya bani ma'is sama, tilka ummukum ya bani ma'is sama. Maanisha nini Abu Hurairah? Arada bihim al-arab. Sasa huyu Hajara ndiyo mama wa Waarabu. Hajara ndiyo mama wa Waarabu, bimaana huyu ndiyo atakayekuwa mamake nani? Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa nini Waarabu wameitwa ya bani ma'is sama? Sema liannahum yaishuna bil matari ويتبعون مواقع القطر في البوادي لأجل المواشي. Sababu walikuwa wakiishi na mvua, bimaana waifuatilia mvua yanyesha wapi, wakienda wakilisha wanyama wao, ndio maana wakaitwa bani ma'is sama. Kwa hiyo huyu mwanamke anayekusudiwa hapa, lati hiya Hajar, hiya ummukum ayuha al-arabu liannaha ummu Ismail alayhi salam, ndio mama yenu huyu enyi Waarabu, kwa sababu ndiye Mama yake Ismail alayhi salam. Wa huwa Ismail jaddu al-Adnaniyin min al-Arab. Ismail ndiyo babu yao wale wanaonasibishwa al-Adnaniyin katika Waarabu. وإلا فقد ورد عند البخاري في حديث هجرة هاجر إلى مكة ما يفيد أن العرب ليسوا جميعا من نسل إسماعيل عليه السلام، لأن قبيلة جرهم العربية كانت قبل إسماعيل. Lakini kuna hadith katika Bukhari inaonyesha kuwa sio Waarabu wote asili yao ni Ismail, sababu kabila la Jurhum ambao ndio Waarabu kutoka Yemen waliokuja kuishi Makka pamoja na mama yake Ismail, kisha Ismail akaoa kwao, hao waitwa al-Arabu al-Ariba, ndio aslu al-Arab. Kisha Waarabu waliotokamana na Ismail alayhi salam ni kwa yeye kuoa katika kabila la Jurhum, kizazi chake ndio wakaja mpaka Makuraish. Hao waitwa al-Arabu al-Musta'raba, yani wamekuwa Waarabu kwa kuoa kwa Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika upande wa al-Arab al-Musta'raba, si al-Arab al-Ariba. Al-Arab al-Ariba ndio asl ambao ndio Jurhum waliokuja walipoona maji ya Zamzam. Hajara alikuwa pale, wakaja kuishi Makka, wakamuomba ruhusa waishi na yeye, akawakubalia mama yake Ismail. Ismail akakulia akajifunza Kiarabu kupitia kwa nani? Kwa kabila hili la Jurhum. Akawa ndiye mtu wa kwanza aliyezungumza Kiarabu fasaha kabisa, na kutoka kwake ndio yakaja makabila ya Makuraish. Hawa Waarabu sio wote ambao warudi mama yao kuwa nani? Ni Hajara. Ni wale ambao wamekuja katika kizazi cha nani? Cha Ismail alayhi salatu wassalam. Ama wale ambao kizazi chao kimeendelea na huku kina Jurhum na wengineo, haswa zaidi watu wa kutoka Yaman, hawa waingia katika al-Arab al-Ariba ambao asli yao ni Arab. Na nani wabora katika fadhila katika hawa wawili? Twasema al-Arabu al-Musta'raba, kwa sababu kutoka kwao hawa ndio akazaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliochagua kwa wao mtume wa Allah mbora katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hii ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndani yake kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida chache ambazo tutazipata katika hiki kisa, ijabatu dua bi ikhlas an-niyya wa bayanu hifdhi Allah liibadihi as-salihin. Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua mtu akiwa na ikhlas wakati anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah huwahifadhi waja wake wema. Huyu mfalme na ujabari aliyokuwa nao hakuweza kumgusa Sara ambaye ni mke wa Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuhifadhi mwanamke huyu mwema. Na mtu aweza kusema mbona Ibrahim hakutetea? Alikuwa hana uwezo, alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Huyu ni mfalme jabari, ana jeshi, ana nini. Ye Ibrahim ni mtu huyu mmoja peke yake. Kwa kile kilichoko, mkewe alipoitwa pale akaelekea kwenye nini? Kwenye swala, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhie mke wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia maombi yake sababu ya ikhlas alikuwa, na akamuhifadhi huyu mwanamke mwema. Kadhalika tupata faida hifdhullahi lianbiyaihi wa awliyaihi, Allah huwahifadhi mitume wake na vipenzi vyake. Maadamu wewe uko na Allah subhanahu wa ta'ala, wamtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna yeyote anayeweza kukupata wewe na madhara ya aina yoyote isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yoyote atakayekufanyia wewe uadui atakuwa ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu kama fi hadith al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote mwenye kumuudhi kipenzi changu basi nimemtangazia vita. Nani anayeweza vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Mfano mzuri huyu bwana, kumemsaidia nini kwa yeye ni mfalme, ana jeshi, ana nguvu, ni jabari, ameshindwa kumkaribia kivyovyote huyu mwanamke kabisa, hakuweza kumkaribia. Kila anapotaka kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala amteremshia iqab, mpaka mwisho akajuta kwa kile alichokifanya, na zawadi ya kijakazi akampa, anenda, kwa sababu amemshinda, hakuweza kumkaribia kwa hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ni tukio ambalo lilitokea katika matukio yaliyompata Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kadhalika tupata faida kuwa Muislamu anaposhindwa na jambo, ikiwa hana hila katika jambo lake, basi akimbilie katika swala. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa amepatikana na jambo lolote zito, fazaa ila sala, akimbilia katika kuswali. Kwa ukiwa na jambo ambalo la kutia dhiki au jambo ataka kulifanya limekushinda, umefanya asbabu, umemtegemea Allah na kufanya asbabu, nenda kaswali rakaa mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sunna ambayo wengi katika watu wameiacha. Yani twaishi katika wakati baadhi ya watu aona yeye ndiyo ana nguvu ya kufanya jambo analolitaka yeye, aona yeye aweza, akasahau kuwa anayepeleka mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka kufanya jambo, hakikisha umetaka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, atakufanyia mambo yako sahali. Lakini ukajiona wewe una nguvu na zile sababu zako unazozifuata kuwa utafuata sababu itakuwa vile unavyotaka wewe, la, itakuwa vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe mtegemee Allah, na kila jambo likikutia dhiki kimbilia katika tawadha, swali rakaa mbili, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utaona tofauti katika mambo yako, namna gani Allah atakufanyia sahali. Na mfano mzuri tunao huko Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hili jambo kwa kuwa haliko katika mikono yake, hana uwezo, kitu alichokifanya ni kuwa alikimbilia katika swala, mpaka kiasi cha kuwa mke wake arudi ampata bado yuko kwenye nini? Yuko kwenye swala, aomba, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhie mkewe, na Allah akamtakabalia maombi yake. Insha Allah taala, kuanzia kikao kitakachokuja tutaendelea pale tulipoachia. Tulikuwa bado tunazungumzia hijra ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ndio tukagusia haya matukio ambayo alikutana na hawa wafalme. Yawezekana huyu pia ni yule yule Namrud ama ni mwingine. Oh. Haikuwekwa wazi katika hii hadithi. Fallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.